Hallelujah. Hallelujah. Sing hallelujah. Amen. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Dance hallelujah. Hallelujah. Amen. Sing hallelujah. Your name is a strong tower.
Bible Start.
Tunaendelea na somo la msamaha. Asante kwa Bwana kwa ajili ya watumishi wake. Pastor Cosmo na mtumishi Felix tayari wamefika ndani ya nyumba.
Ndio.
Na kwa sehemu natamani mtumishi Felix atusalimie leo, atusalimie mapema. Karibu mtumishi Felix, utusalimie hapo ikae vizuri kwa uzuri zaidi.
Asante ndugu mtangazaji na msikilizaji, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Mtu ambaye hakufahamu sasa majina yako kimsingi.
Majina yangu naitwa Felix Kitonge, mwanafunzi wa Yesu.
Okay. Amina.
Amen.
Limeisha.
Mm.
Limeisha. Na last week aliongea point moja, unajua ime roll wiki nzima kwamba mtu ambaye ana msamaha huwa anaombea mtu ambaye amemkosea, kwa sababu upendo pia ni pamoja na kuombea.
Yeah. Mm. Mm.
Yes, asante sana mtumishi Felix. Karibu sana Pastor Cosmo. Tuendelee na somo leo kwenye sehemu ya nne.
Ya nne, ya nne inatakiwa kwa sehemu ya nne, na tunasema tunaingia ndani zaidi.
Itakuwa ya nne. Mm. Mm.
Tunaposema tunaingia ndani zaidi, maana yake katika kuelewa kwa nini Mungu anatutaka tusamehe.
Mhm.
Ya. Lakini kabla hujaendelea, natamani kwanza wakaribishe watu waweze kuhudhuria kwenye YouTube account ya kwako, lakini pia kwenye mitandao na social platform ambazo tunapatikana kirahisi.
Ndio. Ndio.
Alafu mara baada ya hapo utamshukuru Mungu kuelekea ibada hii.
Sawa sawa. Sawa, ninashukuru mtangazaji. Sisi tunalihubiri neno la Mungu kupitia kwenye mitandao pia, yale ambayo tunahubiri kwenye madhabahu ama yale ambayo tunayahubiri tukiwa hapa studio redioni, Radio Access, huwa tunayapeleka moja kwa moja kwenye mitandao ya jamii. Mtandao mmojawapo ni YouTube, na unatupata kwa majina ya Cosmo Francis. Kwa hiyo tunapatikana YouTube, utaweza kujifunza nini tunakisema, nini Mungu anatutuma tuambie watu nyakati hizi, kwa sababu tuko kwenye nyakati za mwisho. Kwa hiyo utajifunza mengi huko ambayo yatakujenga kama Mkristo, yatakujenga kama mwanadamu ambaye umeumbwa na Mungu. Lakini pia tunapatikana TikTok, Facebook na Instagram kwa majina hayo hayo ya Cosmo Francis. Kwa ukienda utasikia vitu ambavyo vitakusaidia na vitakubadilisha. Siku zote muamini Mungu, neno la Mungu haliji bure, lina mtu. Unaweza ukute wewe ndio mtu mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo tunakukaribisha sana, na hata siku ya leo mahali hapa tunakukaribisha, na wale ambao wanaona wana haja moja kwa moja wasiache kutupigia ama kutufuatilia kwenye namba zetu. Namba yangu ni 0767 35 29 79, 0767 35 29 79. Na tunapatikana Mbeya, mkoa wa Mbeya nchini Tanzania, maeneo ya VETA. Ukitufuata kuanzia hapo inakuwa rahisi kutufikia kwa sababu tuko mita chache sana kutoka hapo barabarani, kutoka hapo getini. Kwa hiyo karibu sana na karibu saa hii kwenye hichi kipindi.
Amen.
Wacha niombe.
Karibu.
Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa neema yako, kwa upendo wako, kwa kibali chako tena kuweko mahali hapa saa hii kusema iliyo kweli kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya kanisa.
kwa ajili ya hizi nyakati, ili Mungu mapenzi yako yapate kutimizwa kwenye maisha yetu. Maana umetuleta kwa maksudi maalumu chini ya jua. Tuongoze kwa Roho wako Mtakatifu tuweze kuiachilia iliyo kweli. Na ninaomba kwa jina la Yesu tusaidie kufungua mioyo yetu kwa ajili ya neno lako na kwa ajili ya Roho wako, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Karibu tuendelee.
Basi tunamshukuru Mungu, ni siku nyingine tena tunaendelea na msamaha. Na napenda kurudia neno hili mara kwa mara kwamba kusamehe ni kutoa kinyongo juu ya mtu, kutoa ile laumu, manunguniko, yale ambayo yanakuja mara kwa mara kwenye ufahamu wako juu ya mtu aliyokukosea. Kwa tunapoongelea kusamehe ni kuachilia yale ambayo unafikiri kwamba kwenye moyo wako yanakaa yanazunguka zunguka. Kwa tunatakiwa kusamehe, na ni amri. Mungu anatutaka tusamehe kwa sababu Mungu wetu ni upendo. Kwa hiyo unaposamehe ni ishara kwamba unapenda. Yeye aliyekukosea unampenda, na tumeagizwa tupende. Ni amri kwetu. Na maandiko yanatuambia wazi, amri kuu. Yesu Kristo alikuwa anasema amri kuu kuliko amri zote ni kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Na amri ya pili inayofanana na hiyo ni kumpenda jirani yako kama nafsi yako.
Nafsi yako.
Sasa ukija kwenye hizi amri zinajumuisha amri zote ambazo Mungu ameziachilia kwetu kama watu wake, kama watumwa wake, kama wanadamu. Na ukiitizama amri ya pili ambayo ni kuu inayofuatana na ile ya kwanza, mpende jirani yako kama nafsi yako, ndipo hapa msamaha unapopata nafasi.
Ndio.
Manake yeye ambaye unampenda utamsamehe hata kama amekuumiza kiasi gani, kwa sababu umeagizwa umpende jirani yako. Na jirani yako ni nani? Ni mtu ambaye hana imani kama uliokuwa nayo wewe. Ni mtu ambaye sio wa dini yako. Ni mtu ambaye haujazaliwa naye. Ni mtu ambaye inawezekana umezaliwa naye. Ni mtu yoyote yule, haijalishi yukoje, huyo ni jirani yako. Mpende kama nafsi yako. Sasa kama amri hii iko ndani yako, utamchukia ndugu yako?
Hapana.
Utaacha kumsamehe? Utamnung'unikia?
Hapana.
Utamlalamikia?
Hapana.
Utalipa kisasi?
Hapana.
Utamfitini?
Hapana.
Hapana.
Kwa hiyo mara pengi kama hatujasamehe, maana yake amri hii haitendi kazi kwetu, na kama inatenda kazi, kuna maeneo tunayachagua. Na Mungu anatuagiza tusamehe ili apate kutusamehe dhambi zetu. Maana yake nini? Ukiangalia, kutokusamehe ni kikwazo. Kutokusamehe ni kikwazo. Mimi narudi huwa mara kwa mara nasoma maandiko mara kwa mara, hata yale ambayo nimekuwa nikiyasema hapa ya msamaha mara kwa mara nayapitia. Kwa nikawa naangalia sala ya Baba yetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Mbinguni.
Alafu anasemaje?
Utupe
Utupe leo riziki yetu.
riziki yetu,
Alafu
Samehe.
utusamehe
nikawa najiuliza kwa nini hii mistari imekaribiana, imefuatana. Riziki, tusamehe.
msamaha.
Kwa nini ziko connected? Na ukitaka kuona kwamba ni halisia kwamba ziko connected, hata kabla hujaangalia ule ufafanuzi ambao tunausoma kwenye Mathayo 6 mstari wa 14 na wa 15, ukienda kwenye kitabu cha Marko sura ya 11 Ukianza kusoma mstari wa 23, wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake, mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupwe barabarani, anawaambia condition namba 1, amini. Condition namba 2 anawaambia msamehe ndugu yako. Usamehe mtu yoyote ukiwa na neno naye.
Point of correction, ukatupwe baharini.
Ukatupwe baharini.
Baharini.
Sawa? Tusome hilo andiko kwa faida ya wanaotusikiliza. Marko 11.
Marko 11. Marko 11 mstari wake wa
Anza tu wa 23.
23, maandiko yanasema, amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Unaona hiyo condition, amini. Condition ya kwanza ya kupokea kutoka kwa Mungu ni kuamini. Endelea.
Na mstari wa 24 unasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote ambayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Yenu.
Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni.
Kila msimamapo na kusali, sameheni, kama vile kule kwenye sala ya Baba yetu, ili uweze kupata riziki kutoka kwa Mungu, sharti usamehe.
Ya Baba yetu, Samehe.
Kwa hiyo kuto kusamehe ni kikwazo cha wewe kupokea majibu yako kutoka kwa Mungu, cha wewe kupokea baraka zako ambazo ziko wazi. Mungu anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, mengine yote mtazidishiwa.
Ndiyo.
Mengine yote mtazidishiwa.
Mtazidishiwa.
Sasa yatazidishwaje wakati wewe una neno na ndugu yako? Kwa ni kwazo la kupokea majibu kutoka kwa Mungu. Ndio maana watu wengi wako kanisani wanapiga fire, wanaomba, wanakesha masaa 24, wanaomba.
Okay. Okay.
Mm.
Lakini no result, hakuna majibu. Kwa sababu kuna kwazo linaitwa kuto kusamehe.
Mm.
Na ni dhambi, na watu wengi wanafikiri si dhambi, ni dhambi.
Mhm.
Na watu wengi hatutubu hiyo dhambi. Kwamba Mungu naomba unisamehe kwa sababu nimemshikilia huyu ndugu miaka mingi.
Mhm.
Huwa hawatubu watu. Ni kosa. Na kuto kusamehe ni dhambi inayoshikilia dhambi zingine.
Kwa maana kwamba inazalisha dhambi zingine.
Inafanya zile dhambi zingine ulizotenda, ulizotubu, usisamehewe. Inatueleza vizuri hiyo Mathayo 6 mstari wa 14.
Mathayo 6. Ndio. Maandiko yanasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Yes.
Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Ukienda tena kwenye ile Marko anarudia hivyo hivyo.
Marko ile
11 ukisoma mstari wa 25 na 26.
mstari wa 25 unasema, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo kama hautasamehewa makosa yako, maana yake wewe uko dhambini. Na Mungu anasema hawasikii wenye dhambi.
Mhm.
Kwa hiyo ni kikwazo cha wewe kumsikia Mungu, ni kikwazo cha wewe kujibiwa na Mungu, ni kikwazo cha wewe kupokea baraka zako kutoka kwa Mungu. Na ukitizama kwa makini sana, maana Yesu alikuwa anaongelea nini hapa anaposema unaposimama kusali?
Mhm.
Sawa, sali hivi. Unapoomba riziki, hakikisha watu waliokukosea umewasamehe. Unapomwambia Mungu niondolee mlima huu, hakikisha kwamba hauna neno na mtu. Alikuwa anaongelea nini? Alikuwa anaongelea mahusiano. Mungu hawezi kukujibu, hutamuelewa hata kuonekania kama hauna mahusiano mema na watu. Kuna Na mahali fulani nasema kuweni na amani na watu wote, na huo utakatifu usipokuweko hakuna mtu atamuona Mungu.
Na watu wote. Mtamuona Mungu.
Ndio.
Kwa anaongelea mahusiano. Yesu Kristo alikuwa anawaeleza wanafunzi wake, anatuambia leo sisi tusipokuwa na mahusiano mazuri na watu, uwezekano wa Baba yetu wa mbinguni kutujibu maombi yetu haupo. Kwa hiyo kusamehe kuna uhusiano, yani kuna maanisha kujenga mahusiano na watu waliokukosea. Na Mungu anaangalia mahusiano. Mahusiano na yeye, mahusiano na watu.
Ndio.
Mahusiano na Mungu, mahusiano na watu.
Na watu.
Kwa hiyo huko ofisini unamsengenya ndugu yako. Si unaelewa?
Mhm.
Huko kanisani unamsengenya ndugu yako, hauna mahusiano naye mazuri. Huko kwenye biashara unamsema vibaya mwenzio, rafiki yako, hauna mahusiano naye vizuri. Mwimbaji, mhubiri, hauna mahusiano na watu vizuri, ama wachungaji wenzio, ama waumini wa kanisani, kuna watu unawachukia, hauna mahusiano wewe, uwezekano wa Mungu kukujibu ni mdogo. Na Jumapili iliyopita tumesema kwamba tunajuaje kama hatujasamehe?
Mhm.
Kwa sababu wewe ukiumizwa, ukikwazika, ukitendewa mabaya, kinachotangulia kuja kwako ni uchungu. Baada hapo utamchukia yule mtu. Baada hapo hasira inakuja juu yake. Unaanza kujitenga naye. Na hasira inaingia ndani na nyamaza, na hasira ni mlango wa adui. Hasira ni mlango wa
Wa adui.
Mm.
adui. Kwa hiyo akishaingia ndani, anakaa kimya, anajificha. Baada hapo anaanza kufanya uharibifu kwenye maisha yako. Kwa kipimo cha kujua kwamba wewe haujasamehe, ijapokuwa unasema umesamehe. Watu wengi tunasema tumesamehe.
Nisamehe.
Mm.
Nikasema ni maisha yetu moja. Lakini kitu kingine, tunanungunika, tunalalamika, tunakwazika kwa haraka, tunalipuka na hasira. Kuna mtu haujamsamehe. Unaweza ukawa umesamehe watu 100, lakini inawezekana kuna mtu mmoja haujamsamehe. Bado adui atakaa ndani yako. Kwa sababu manunguniko, malalamiko, chuki, kisasi na vitu kama hivyo siku zote ni ngome ya adui.
Ndio.
Msamaha ukiwa ni kifuniko. Nilikuwa nawaambia Jumapili watu, Mungu alinipa mfano. Ni kama vile kwenye Tanga kuna msiba. Nani anaweka lile turubai? Si aliyefiwa.
Mhm.
Turubai linasimamaje? Sina nguzo 4.
Mm.
Alafu juu kuna nini? Kuna lile turubai.
Mm.
Sasa Mungu akawa ananiambia mfano wake lile turubai, sawa, ni kutokusamehe. Kumeshikwa na nini ndani yako? Manunguniko, hasira, uchungu, visasi. Kwa hiyo imegeuka kuwa ngome. Kama haujaanua hilo turubai nyumbani kwako, watu watajua hapa bado kuna msiba.
Ndio.
That's powerful.
Mm.
Watu watajua hapa bado kuna msiba.
Pana msiba.
Alafu ni nani anaanua lile tanga?
Mwenye msiba.
Mwenye msiba
Kwa sababu ndiye aliyeweka.
ndiye aliyeweka. Usipotoa lile turubai, usipoangusha zile nguzo, hakuna namna. Watu watasema msiba hujaisha, watakuja kila siku mpaka wewe utakapotoa lile turubai. Mfano wa kirahisi sana. Na sijui kwa nini, labda kwa sababu Mbeya tunapenda kuweka hayo maturubai wakati wa misiba. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alinipa huo mfano na ilikuwa ibada nzuri sana, kwa sababu tulikuwa tunasema tu tunaangusha nguzo. Manunguniko ni nguzo. Hasira ni nguzo.
Ni nguzo. Ni nguzo.
Laumu ni nguzo.
Ni nguzo.
Kisasi ni nguzo.
Mm.
Kwa kila mtu alikuwa anaangalia kuna nini moyoni mwake, tabia gani iko ndani yake. Hiyo ni nguzo inashikilia yule mtu mmoja ambaye haujamsamehe kama yupo.
Wow, asante sana mtumishi wa Mungu Pastor Cosmo. Imekuwa ni baraka sana. Na tamani tuende break dakika chache and then tutakaporejea tuliweke kwa uzuri zaidi.
Ndio. Hallelujah.
Tayari muda wetu umesogea. Mtumishi Felix, mwanafunzi wa Yesu, haamini. Lakini ni sahihi kabisa. Tunabarikiwa sana na Mungu amezidi kuwa mwaminifu sana.
Ndio.
Asante sana kwa ufunuo huu. I like maturubai. Kweli?
Usipoondoa msiba bado upo.
Usipoondoa. Kwa hiyo ni ngome, na hiyo unaiona vizuri inaelezwa Wakorinto wa pili sura ya 2 ukianza kusoma mstari wa 3.
Mm.
Tulisoma hayo maandiko.
Hii tutarudi nayo Wakorinto wa pili, na msikilizaji uwe na take note ili iwe rahisi, lakini pia kama utatamani kufuatilia masomo haya, mtumishi wa Mungu ataweza kuyaupload kwa wakati wake, yatawekwa kwenye YouTube channel.
Yes.
Kwa hiyo tembelea kwenye hiyo channel ili iwe rahisi wewe pia kufuatilia na masomo mengine kama amekuwa baraka, lakini pia unataka kuwa na ukaribu zaidi, kujifunza zaidi kwa somo hili, lakini pia unahitaji msaada wa karibu, inaweza ikawa ni nafasi nzuri sana kwa wewe kuweza kupata msaada huo.
Yes. Wakati tuko wadogo huko kwetu nilikozaliwa, sisi tulikuwa maarufu sana wakati wa kupigana, tulikuwa tunapigana kwa vichwa.
Hivi.
Sasa unapandwa hasira, unarusha kichwa chako kumpiga mwenzio, alafu akikwepa unafikia chini ardhini. Kwa nakumbuka hizo incidents na hizo hasira nilizokuwa nazo. Lakini namshukuru Mungu kwa neema yake, baada ya kupata ufahamu na kukutana na Yesu, hicho kimekuwa sio mzigo tena kwangu.
Mm.
Swali letu, huwa unafanya nini pindi unapopatwa na hasira za ghafla ili kuondoa? Maana Biblia pia imeandika kwamba muwe na hasira msitende dhambi.
Dhambi, yes.
Sasa imetokea ni kwa haraka, unajiondoeje? Yaani mara nyingi umekuta ni umekwazwa, nikisema kukwazwa ndio tutakurudi kwenye msamaha.
Yes, yes.
Umepatwa na hasira. Whether it's biashara, labda umeingia loss, dakika hiyo umegundua kwamba lakini unagundua kwamba nimepatwa na hasira. Unafanyaje kwa haraka kuondoka kwenye hiyo hali?
Unajua siku zote kinachotusaidia ni kuijua kweli. Kama huijui kweli, itakuwa ngumu sana kutoka kwenye hasira. Mimi najua hasira ni mlango wa adui.
Sawa, ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo siipi nafasi hata kama nakasirika. Yaani mimi najijua nikikasirika kuna kitu huku ndani kinaweza yani kikafanya cho. Sawa? Najua hii sio yenyewe. Hata kama tulikuwa tunajibizana, ghafla naacha kuongea. Ghafla utaniona natoka. Nimeona yale majibizano yanaibua kitu ambacho kinafungua mlango. Kwa sababu najua nikifungua mlango wakitumbukia cha, nani atakuja kunisaidia?
Mm.
Si unaelewa? Kwa hiyo ukikasirika, geuka, toka kwenye kile kitu ulichokuwa unakitizama, kilichokuwa kimekukasirika.
Mhm.
Kama ulikuwa unaongea, acha kuongea. Kama ulikuwa unabishana, acha kubishana. Kama ulikuwa mnatizamana, geukia upande mwingine.
Oh.
Mm. Hapa kama namuona mama fulani hivi uko mmekosana, alafu unageukia unasikia kiburi, kiburi.
Acha waite kiburi, acha waite
Eh.
Lakini unaponya roho yako.
dharau, acha waite, ila wewe, kwa sababu haya maisha ni wewe.
Mm. Mm. Okay.
Mwanadamu vyovyote vile anavyofanya hana kitu cha kukufanyia, ni wewe na Mungu.
Mm. Mm.
Acha waite kiburi, acha waite umewadharau, lakini wewe umezuilia shetani kuingia ndani yako.
Mm. Mhm.
Sawa, turudi kwenye andiko letu. Linasema, ulisema ni
Wakorinto wa pili sura ya 10,
Wakorinto
wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa 3.
wa pili sura ya 10 kuanzia mstari.
Wa 3.
Maandiko yanasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Ngome, sawa.
Mm.
Hatufanyi vita kwa nini?
Kwa namna ya mwili.
Kwa namna ya mwili. Kwa hiyo wewe kuto kusamehe unafanya vita. Si mtu amekukosea. Usipomsamehe maana unafanya vita na yule mtu. Alafu katika mwili. Na utaonyesha kwa kumpisha njia, kwa kutopokea simu. Kuna reaction utaonyesha waziwazi, matendo yako, upendo unakuwa haupo. Kwa hiyo unafanya vita na yule mtu. Si unaelewa?
Mhm.
Unafanya nini?
Vita
Vita. Hatupaswi kufanya vita kwa jinsi ya mwili.
ya mwili.
Tunaishindaje? Kwa kusamehe. Endelee.
Na mstari wa 5 anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiziteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Kristo. Haleluya. Kila fikra ipate kumtii Kristo.
Kristo.
Tukiteka nyara. Ukikosewa, nini kinatawala kwenye fahamu zako?
Mhm.
Ni mawazo juu ya yule mtu aliyokukosea. Mungu anakuambia samehe, wewe unasema kwa hiki alichonifanyia sitakaa nisahau. Fikra. Kwa hichi alichonifanyia, hivi mimi hasa nilifanya nini? Hivi huyu mtu mimi nimemkosea nini? Fikra. Hiyo ni ngome ya adui.
Ndio.
Unamtengenezea uvuli.
Naona kama mtumishi Felix kuna jambo unataka kuongezea hapo.
Niseme tu kwamba kusamehe ni kitu cha msingi sana. Kwa sababu kusamehe kunamfanya mtu aliyesamehe amfanane Mungu. Kusamehe kunamfanya mtu aliyesamehe aweze kumfanana Mungu.
Mungu. Ukiwa unamaanisha nini?
Na tabia za Mungu kuwa ndani ya mtu aliyesamehe kwa urahisi. Kwa sababu kama kusamehe, kutokusamehe ni hema, alafu inashikiliwa na nguzo uchungu, hasira, manunguniko, malalamiko. Kwa hiyo mtu asiyesamehe, tabia ya Mungu haiwezi kuwa ndani ya huyo mtu. Na kama tabia ya Mungu haiwezi kuwa ndani ya mtu, huyo mtu hawezi kumfanana Mungu. Kama asipomfanana Mungu, baada ya maisha haya, nafasi ya mtu huyo itakuwa wapi? Kwa sababu sura ya Mungu ambaye alikuja duniani iwe ndani ya mtu huyo, mojawapo ikiwa ni kusamehe na kuachilia ili tabia ya Mungu na sura ya Mungu ikae ndani. Kama hatutaweza kusamehe, sio rahisi tabia ya Mungu kuwa ndani ya huyo mtu wala sura ya Mungu. Kwa hiyo kusamehe ni jambo la lazima mbele za Mungu.
Mhm.
Amen. Very powerful. Asante sana. Na ametukumbusha jambo zuri pia kujua kwamba ni sura ya Mungu, kusamehe ni sura ya Mungu.
Yes.
Pastor Cosmo, tuna changamoto. Mtu anatenda unamwachilia
Yes.
kabisa, na tumejifunza amefanya jambo baya unaachilia, afu tena anakuja kwa sura nyingine, the same person.
Mhm.
Yes.
Yaani ni kama alikukanyaga ukaachilia, ukasema kweli mimi nina amani, lakini pia ukasema huku, hata alipotaka kunyanyua mguu wewe kwa sababu ulikuwa umesamehe ukalichukulia ni kawaida, lakini anakuja kwa sura nyingine kibao.
Yeah. Yes. Yeah.
Unawaza nifanye nini? Kwa sababu kuna watu wamekuwa ni vikwazo kwenye maisha, like kila siku unamuona yeye kwenye maisha.
Yes.
Mm.
Yaani kila ukigeuka, yani ukigeuka hivi unacho, ukigeuka hivi, ila unaona tu aina tofauti.
Mm.
Na wakati mwingine sasa unajifunza kusamehe, lakini kwa namna nyingine unaona pia kuna sura mpya kila siku kwa namna nyingine.
Na Yesu anasemaje? 7 mara 70.
Mara 70. Ai. Tumeishia hapo. Imeshajibiwa.
Yesu anasema 7
Mara
Mm.
mara 70.
70 in single day.
In single day, maana yake 470.
490.
490 ni single
Mhm.
Day.
day. Samehe. Kwa sababu unaposamehe hausamehe kwa ajili ya yule mtu.
Ndio.
Sawa? Hatusamehi kwa ajili ya watu waliotukosea. Tunasamehe kwa ajili ya nafsi zetu tuweze kupatana na Mungu.
Mm.
Kwa hiyo usidanganyike na mtu kubadilisha sura. Usidanganyike na mtu kurudi kwenye kosa lile lile.
Wewe samehe ili kutengeneza mahusiano yako na Mungu.
Mhm.
Okay.
Na tunasamehe, sawa?
Mhm.
Tunasamehe kwa sababu tunajua ni kwazo la Mungu kutusikia.
Mm.
Ni kwazo la sisi kuingia kwenye ufalme wake.
Mm.
Ni kwazo la sisi kupokea baraka kutoka kwake. Kwa nini mtu akufanye ukose baraka za Mungu kama unaijua hii kweli?
Mm.
Kwa nini mtu akuzuilie wewe usiolewe?
Mm.
I'm sorry kutumia huu mfano, sawa?
Mm. Mm.
Mhm.
Lakini natumia kwa niaba ya mabinti wote, sawa?
Mm.
Mhm.
Kwa nini wewe boyfriend ambaye ulikosana naye akuzuilie usiolewe kwa sababu eti hujamsamehe? Kwa sababu kama hujamsamehe, possibility ya kuolewa inaweza ikawa ndogo sana. Ama hata kama ukaolewa, sawa, utaletewa mtu mwingine ambaye sio wa kwako.
Mhm. Mm.
Samehe, achilia kwa faida yako wewe mwenyewe. Kwa lazima mtu ujue unaposamehe au samehe kwa sababu ya watu wengine, kwa sababu ya watu waliokukosea.
Mm.
Na wala sio issue, yani hutakiwi kujua kwamba nini nimemsamehe sasa lazima sijui nifanye.
Mm.
Wewe kwa sababu inahusu mahusiano yako na Mungu. Mungu apate kukusamehe dhambi zako wewe kama wewe, lakini Mungu aweze kujibu maombi yako. Kuna vitu tunamuomba Mungu, lakini
Okay.
Mm.
kuna baraka ziko tu by nature, yani ile tunakuja duniani kuna vitu tulishaandikiwa.
Mm.
Wengine magari, wengine ndege, wengine magorofa, wengine nyumba, wengine wafanyabiashara, wengine wachungaji, wengine wainjilisti.
Mm.
Mm.
Hivyo vitu viko, ijapokuwa tunaomba, vingine hatukuhitaji kuomba.
Mm.
Tunachotakiwa ni kukaa sawa na Mungu, lakini kukaa sawa na watu wote.
Ndio.
Kuna ndugu anaitwa Paul ametuma kifungu Yohana wa kwanza 2:9-12, amesema naomba ufafanuzi. Na nimeona hapa nikimbie mara moja niisome. Anasema yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo.
Hamna giza.
Yes, bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza wala hajui aendako, kwa sababu giza imempofusha macho.
Yes. Yes. Yes.
Nawaandikia ninyi watoto wadogo, kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Sasa sijajua hapa issue ilikuwa ni ya watoto, maana kama imejieleza.
Imejieleza vizuri. Sasa unajua kuna watu sisi tunajifariji, Wakristo, watoto wa Mungu, watakatifu wa Mungu, tumesamehewa dhambi zetu, ya kale
Yamepita,
Mm, ndiyo.
yamepita.
tazama yamekuwa mapya.
Haya maneno namba moja wanaoambiwa samehe waliokukosea, namba moja wanaoambiwa ni watu waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao, ni watoto wa Mungu, namba moja.
Mm. Mm.
Kwa watu tunajifariji kwamba ya kale yamepita, sawa. Sasa sisi ni watu wapya, ni watoto wapya. Wengine wanasema si mimi niishie bali ni Kristo aishie ndani yangu,
Ni Kristo ndani yangu.
Mm.
lakini ndani una mtu umemshika, unamchukia.
Kuna mtu anaishi humo.
Kuna mtu mwingine anaishi,
Mhm.
na yule mtu akiishi nyuma yake iko nguvu nyingine ya giza.
Mm.
Huyo mtu anaenenda gizani wala hajui aendako.
Ndio.
Mfano mzuri ni ndoto zetu.
Mhm.
Unaota ndoto gani we uliokoka?
Mhm.
Unaota ndoto gani? Tuseme ukweli. Unaota ndoto gani wewe uliokoka, unaosema umeokoka, unampenda Yesu? Aina zako za ndoto zinafichua waziwazi kwamba kuna giza ndani yako.
Ndani yako.
Mm.
Katika uhalisia kama Wakristo sisi, niambie mara ya mwisho kuota huko mbinguni lini? Na maandiko yanasema mbinguni ndiko kwetu. Wengi tunaota tuko masokoni, tunaota tuko tumebeba mizigo tunafukuzwa, tunaota tuko sehemu tunateleza kwenye mifereji, kwenye
Hey.
Mara majoka.
nini, mara manyoka sijui nini, ni tunakula chakula.
Mhm. Mm.
Napendaga kuambia hivi watu,
Kwa mwingine naota yuko baharini huko.
mwingine yuko baharini.
Mm.
Napenda kuambia watu.
Napenda kuambia watu siku zote kulala ni kusafiri.
Mm.
Safari ambayo unaweza kurudi, unaweza usirudi. Kulala ni kuingia katika ulimwengu wa roho.
Wa roho.
Ndio.
Yaani ukilala, ukifumba macho tu, usingizi ukikushika, umeingia kwenye ulimwengu wa roho.
Mm.
Wa roho.
Ndio maana unaona unatembea tembea, umeingia kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ni nguvu gani iko nyuma yako utaijua huko.
Mm.
Ndio utajua we ni Mkristo, we ni mlokole ama sio mlokole. Wewe mtumishi wa Mungu umeokoka ama hujaokoka.
Mm.
Si unaelewa?
Mm.
Mm.
Ni nguvu gani iko nyuma yako, utaona unamopita. Mtu anafika mahali anasema, ai, afadhali kumbe sijatumbukia kwenye hili shimo.
Mm.
Mm.
Ni Mungu amekusaidia, lakini kuna nguvu ilikuwa inakuvuta kutumbukia kwenye shimo.
Mm. Kwenye shimo.
Kwa hiyo unalalaje?
Mm.
Omba rehema, omba toba, omba utakaso,
Mm.
kwa sababu hujui unakoenda kama utarudi. Lakini hata kama utarudi, umeamuka asubuhi, umeamukaje?
Mm. Mm.
Kwa sababu wengi tunashambuliwa ndotoni.
Mm.
Hawa tunaokwaruzana nao barabarani wala sio ishu. Wengi tunashambuliwa wapi? Ndotoni. Unaamuka siku yako imekuwa mbaya, unaamuka umefukuzwa kazi, unaamuka yani demotion yako iko pale, lakini imeanzia ndotoni.
Mm. Mm.
Umelala unasema, oh, nimekula ugali na maharage, da, ningepata chips. Hilo ndio unalolala nalo. Mwishoni mwa siku utaona unakula chips.
Chipsi. Unatoka kwenye miparachichi.
Umelala sawa, una mwenye nyumba anakudai kodi, si ndio?
Mm. Mm.
Anakudai kodi.
Mm.
Nitapata wapi kodi? Nitapata wapi kodi?
Mm.
Unalala unaota unahesabu hela.
Mm.
Ushapigwa.
Mhm.
Ushapigwa. Unaamuka unasema hizo hela ziko wapi?
Mm.
Ushanyang'anywa hata kile kidogo ulichokuwa nacho.
Mm. Mm.
Umelalaje?
Mhm.
Mm. Na kuna baba Shangala anasema, jeshi la mtu mmoja anasema, jamani, kwa hiyo ukiwa kwenye nyumba za kupanga huruhusiwi kukoroma. Kuna clip tuliicheza hapo mapema ikizungumza kwamba vijana wanapaswa kuwekeza muda wa kutosha. Yaani kijana ambaye ana ndoto hawezi kulala.
Yes.
Sasa unakuta sasa huyo mtumishi akasema unakuta kijana ana ndevu amechonga kabisa, analala kwenye nyumba za kupanga afu anakoroma. Kwa hiyo Baba Shigala anasema kwa hiyo haturuhusiwi kukoroma kwenye nyumba za kupanga.
Hapana, usingizi unabaki kuwa usingizi. Kukoroma kuna sababu zake kwa nini mtu anakoroma,
Mm,
Mm.
unaona?
mm, mm, mm.
Kulala ni kupumzisha mwili, lakini pia kulala ni kuingia kwenye ulimwengu wa roho.
Mm. Ulimwengu wa roho.
Ukiwa vizuri na Mungu unaweza ukasema, Mungu, tumia mwili wangu, tumia roho yangu, tumia nafsi yangu
Mm.
Yeah.
kujifunua kwangu, kunionyesha wapi nilipopungua, kunionyesha nani labda sijamsamehe,
I get that. Mm.
Mm.
kunionyesha nani ambaye nina shida naye.
Mhm.
Mungu nifunulie ninapolala, iwe wakati mzuri kwako wewe kujifunua kwangu.
Kwangu.
Kwa hiyo utaona unaingia vichochoroni, unajua. Si unaelewa? Kuna
Mm.
Mm.
mtu ulikuwa hujamsamehe, ama kuna mtu una shida naye, mnashangaa, mnatupiana mawe, mnagombana, mnafanya nini? Mungu anakuonyesha kuna shida na huyu mtu.
Mm. Mm.
Msamehe, mwachilie.
Nimepata kitu namna tunaomba pia wakati tunaenda kulala.
Mm. Mm.
Nimepata kitu hapa kwamba kuna namna pia tunatakiwa kufikiri na kubadilisha mitazamo. Maana tumekazana tunafunika na damu ya Yesu, nafunika Tanzania, nafunika Mbeya.
Yes. Ngoja nikwambie hichi kitu.
Mm. Mhm.
Watu wengi na mostly kanisa, kama wananisikia saa hii, hebu chukua hichi kitu.
Ndio.
Damu ya Yesu ilikuja kutupatanisha sisi na Mungu.
Mm.
It has nothing to do with devil.
Ah.
Mm.
Haina chochote cha kufanya na shetani, ila ilikuja kutupatanisha sisi.
Kwa ajili yetu sisi, yani ni Mungu na sisi.
Mm.
Ila sisi tumetumia leo kama fimbo kumchapa shetani.
Mm.
Amepigika.
Hamna. Na hatuwezi tukampiga shetani kwa namna hiyo.
Damu ya Yesu ni kwa ajili ya upatanisho sisi na Mungu.
Mm.
Tukikaa vizuri na Mungu, Mungu yuko upande wetu. Shetani hana kitu, anakimbia. Hakuna giza tena.
Kwa najifunika kwa damu ya Yesu. Shuka asubuhi unakumbuka kujifunua.
Hapo hapo pastor, hapo hapo kuna mafundisho fulani niliwahi kuyasikia. Akasema kwamba ndoto ni mlango mwingine. Si ndio?
Ndio.
Yes.
Na akasema kabla hujaenda kulala, tumia damu ya Yesu, sawa, kuweza kufungua ile milango ya ndoto.
Yes.
Iwe mizuri. Au unaweza ukatumia damu ya Yesu ile milango pia kuifunga kama unaona kabisa kwamba ndoto unazoziota si hazieleweki.
Sawa.
Ni sawa hapo.
Ni sawa, lakini kumbuka ugomvi wetu na Mungu ni nini? Ni dhambi.
Dhambi, yes.
Na kutokusamehe. Hivyo vitu viwili. Ni dhambi na kusamehe.
kusamehe.
Kwa hiyo utafungua milango, utaifunga milango, kwa sababu ndani hauna neno na mtu.
Sawa.
Na ni halisia. Kwa sababu damu ya Yesu kwenye maisha yetu unaiona namna ilivyotenda kazi siku ile wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri.
Misri,
Walipopaka damu kwenye miimo ya milango.
Milango.
Hakuwa shetani aliyokuwa anaenda kuwaangamiza wazaliwa wa kwanza wa Misri, alikuwa ni Mungu. Kwa aliwaambia waweke ile damu ili mimi ninapokatisha, ili mharibu anapokatisha, anayeharibu kwa jina la Mungu anapokatisha, akiona hiyo damu atawaacha. Kwa hiyo ndio kazi ya damu ya Yesu. Kutuondoa kwenye hasira ya Mungu. Wewe hasira ya Mungu kama haiko juu yako, shetani ana nini cha kufanya kwako?
Very powerful.
Ana nini cha kufanya kwako?
Ndio.
Kwa lazima tusamehe.
Kumbe damu inatutoa kwenye hasira ya Mungu.
Hasira ya Mungu.
Yes, really, really, kweli Mungu alikuwa anapiga.
Yes, alikuwa anapiga.
Lakini ili kwamba hao wapone, walitakiwa wawekwe damu.
Waweke damu.
Kwa ile hasira ya Mungu. Powerful.
Hiyo ndio kazi ya damu ya Yesu. Ilikuja kutupatanisha. Maandiko yanasema Mungu alikuwa ndani yake Yesu Kristo akijipatanisha yeye nafsi yake na ulimwengu.
Ndio.
Ili asiwaangamize. Unajua shida ni kwamba tumefundishwa kumuogopa shetani kuliko kumuogopa Mungu. That's where we are losing. Hofu yetu sisi ni shetani, sio Mungu. Wakati kimsingi ile hofu ya shetani, hiyo ni hofu ambayo sio ya Mungu. Ni adui ameicreate kwako, umuogope. Lakini hofu ya Mungu ndio inatuweka karibu na Mungu, inatupeleka kwenye utakatifu, inatupeleka kutenda matendo mema, inatupeleka kufanya mambo yanayompendeza Mungu. Hautamchukia ndugu yako, maana maandiko yanasema amchukiaye ndugu yake yeye ni muuaji. Kwa hiyo wewe kama unamchukia ndugu yako, Mungu yuko upande gani hapo? Hayuko tena upande wako. Soma hii tunavyoendelea mwisho. Soma hii wa Efeso sura ya 4 mstari wa 31 na
Waefeso sura ya 4 mstari wa 31, maandiko yanasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya.
na moja. Uchungu wote na ghadhabu, Yes. Vikiwepo hivyo ndani, damu ya Yesu haina kazi. Haina nguvu.
Ndio.
Vikiwepo hivyo ndani, wewe jifunike na shuka. Sawa? Utaona wamekufuata. Wachawi watakufuata. Watakulisha chakula. Unaona? Si unaelewa? Watakufanyia chochote kile. Kukiwepo na shida ndani.
Yeah.
Unaona? Si unaelewa?
Ndio.
Lakini ukisamehe, ukiachilia, Mungu yuko upande wako. Utalala, utaona usalama.
Naanza kutambua kwa nini Petro alisema tujenge vibanda. Kuna ile ladha alikuwa anaisikia ya uwepo wa Mungu katikati yao. Na nimejisikia kubarikiwa sana. Na naondoka na pointi kwanza ni namna ambavyo mtu anaweza kuondokana na hasira kwa haraka.
Yes.
Japokuwa haikuwa kwenye sehemu ya msamaha, lakini namna mtu anaweza kuondokana na hasira kwa haraka na namna ya kuondoka mahali palipo na hasira.
Mm. Mhm.
Hilo ni moja. Pili, na kwamba msamaha unakufanya kuwa na sura ya Mungu.
Yes.
Lakini jambo la tatu, na nadhani ni mambo manne. Jambo la tatu ni kwa habari ya damu ya Yesu inakuondoa kwenye hasira ya Mungu.
Yes. Ya Mungu, yes.
Yes, kwa hivi vitu vitatu naona kuna hatua tunasogea. Lakini pia kwenye matumizi ya damu, hasa wakati wa kwenda kulala, hili ndio jambo la nne. Sasa ni namna gani tunalala? Na ndio maana kumbe nikakumbuka kuna mtu anasema anaota yuko kwenye shamba la maparachichi anazunguka zunguka huko.
Sasa
Ndio.
Aise, hali tunahitaji msaada wa Mungu. Kwa kweli Pastor, kwa kumalizia natamani uweke final dakika chache and then tuweze kumaliza.
tunatakiwa tufahamu kwamba tunaposamehe, tunapotubia dhambi zetu, tunaposamehe, tunaondoa uadui na Mungu.
Ndio.
Na damu ya Yesu inatutakasa mioyo yetu. Damu ya Yesu inafanya nini?
Inatutakasa.
Inatutakasa, inatutakasa.
Mm.
Kwa tunapoondoa uadui na Mungu,
Mhm.
shetani sawa, anabaki kuwa mshtaki tu kwetu.
Mhm.
Wengi tumesema tuna vita na shetani, lakini kimsingi tuna uadui na Mungu. Wengi tunasema tuna vita na nani?
Na shetani.
Na shetani, lakini kimsingi tuna uadui na Mungu. Ukitaka kuona haya mambo, soma vitabu vya Waamuzi. Sawa? Kitabu cha Waamuzi, amini. Kitabu cha Waamuzi. Ona walivyokosana na Mungu na nini kilitokea kwenye maisha yao.
Mhm.
Maandiko sehemu zingine anasema Mungu aliwauza kwa adui zao. Kwa wengi tumeuzwa kwa shetani kwa sababu tumekosana na Mungu.
Na Mungu.
Kwa hatupigani na shetani, tunapatana na Mungu. Yeye atatushtaki, atatusingizia, lakini sisi tukiwa sawa mbele zake tunakuwa na amani. Na eneo kuu ni kusamehe.
Ndio.
Mhm.
Imani yetu haiwezi kuwa na matokeo kama hatujasamehe. Jikague. Na dalili kwamba haujasamehe ni hivi vitu vingine, hayo matunda yanayoonekana: manunguniko, malalamiko, laumu, makwazo, kukasirika kwa wepesi na vitu kama hivyo. Kwa lazima tuchague kusamehe.
Mhm.
Okay.
Badilisha mtizamo wako, mwelekee Mungu.
Amen.
Patana na ndugu zako, maana ndugu yako aliyokukosea kwenye Biblia anaitwa mshtaki wako.
Ndio.
Mhm.
Kwa ondoa uadui na ndugu zako, ondoa uadui na watu waliokukosea, ili Mungu akujibu maombi yako, ili Mungu aachilie yale ambayo yalikuwa yamezuiliwa kwa sababu ulikuwa hauwapendi watu, kwa sababu ulikuwa una makwazo na watu.
Wow, this is a blessing.
Hallelujah.
Pastor, karibu tukaribishe kwenye YouTube channel watu waweze kushare na sisi, na next week kwa sababu tutakuwa tunamaliza ngwe hii, natamani pia tutaomba na watu next week kwa sababu ya muda wetu umekuwa ni mdogo sana.
Yes. Yes. Ndio.
Karibu watu wanaotaka kuwasiliana na wewe directly.
Wanaotaka kuwasiliana na mimi directly wanaweza kapiga simu yangu 0767
0767 35 29 79.
35 29 79.
Turudie tena tafadhali.
0767 35 29 79.
0767 35 29 79.
Lakini pia kama sipatikani ama inawezekana mnachelewa kujibu, unaweza ukapiga pia kwa mtumishi Felix ambaye namba yake ni 0754 09 78 15.
Ndio. 0754 09 78 15. Irudie tena tafadhali.
0754 09 78 15.
0754 09 78 15.
Lakini pia unaweza ukatufuatilia kwenye mitandao ya jamii, hasa mtandao wa YouTube kwa majina ya Cosmo Francis.
Ndio. Ndio. Ndio.
Utapata mwendelezo ama mafundisho yote ya msamaha na mafundisho mengine ambayo tumekuweka redioni, lakini na mafundisho mengine ambayo yako kwenye mtandao.
Okay. Sawa.
Utajifunza, utapata kuelewa. Lakini pia unaweza ukatufuatilia kwa Facebook na TikTok na Instagram kwa majina hayo hayo ya Cosmo Francis.
TikTok. Wow.
Karibu sana, tujifunze pamoja, tuweze kumjua Mungu, tuweze kuishi sawasawa na mapenzi na makusudi ya Mungu kwenye maisha yetu.
Sawa. Basi Mungu awabariki sana. Tumekuwa na wakati mzuri sana na ninatamani sana siku ya leo utafundisha nini kanisani baba?
Mimi nitaendelea kufundisha msamaha.
Aha. Kwa jamani ambao tunaelekea kanisani God's Light, inakaa vizuri zaidi kama tukaweza kuhudhuria.
Yes.
Mtumishi wa Mungu atafundisha msamaha.
Msamaha.
Tumekuwa na makanisa ya mazuri, watu wanatamani kujua mchungaji pia anafundisha nini leo. Anaamua niende kama msamaha, acha niende leo, anakuambia.
Mhm.
Na kizuri kinachofanyika kwenye ibada, tuna muda wa kutosha.
Mm. Mm.
Wow.
Kizuri kinachofanyika kwenye ibada zetu, kuna muda wa kuuliza swali.
Wow.
Ndio.
Nice.
Mafundisho yetu, mahubiri yetu is not one way.
Okay.
Oh.
Uliza swali sawa sawa na hicho kilichofundishwa. Roho Mtakatifu yupo kutoa ufafanuzi na kuelewa ili uweze kufunguliwa kwa urahisi kama ni kifungo kinahitaji kufunguliwa.
Mm.
Kwa sababu usipoelewa ni kazi ngumu nguvu za Mungu kuingia ndani yako.